Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Paula. Naona Paula bwana bado anazidi kuwashushia watu nondo kweli kweli. Wale ambao wanamsakama, wale ambao wanamsema kwa maneno mabaya, wasiokuwa na adabu kwake. Basi Paula leo kaamua, Waswahili wanasema kuwanyea kweli kweli. Unaona bwana, na watu wanajaribu kusema kwamba Paula wanamsii kwa sababu yeye bado ni mtoto mdogo na nini, lakini ndio hivyo, amesema hataki kusikia la mtu. Na hapa ameweza kuandika ujumbe wake wa kwanza ambapo anasema ifike mahali muheshimu maisha ya mtu binafsi. Nina haki ya kuwa na mtu nimpendaye kama watoto zenu, ndugu zenu au ninyi wenyewe. Anasema mnavyofanya tofauti kwamba au ninyi wenyewe mnavyofanya tofauti yenu na mimi ni kwamba nyie mnafanya gizani, mimi nawaonesha. Unaona bwana, huo ni ujumbe wake wa kwanza ambao aliweza kuuandika. Na sasa hivi bwana, hapa naona kuna ujumbe wake tena wa pili ambao tena akaweza kuandika, na mimi nikaona si shida, wacha nikusogezee mwanafamilia wa Together Online, ambapo Paula anasema wengi ni mama zangu mnaongea kwa hasira vitu ambavyo sio vya ukweli. Wengi ni mama zangu mnaoongea kwa hasira vitu ambavyo sio vya ukweli. Natumia lugha nyepesi kabisa, natumia lugha nyepesi sana. Achaneni na maisha yangu. Anasema nilimpenda wa kwanza nikawatambulisha tukaachana. Anasema mlitaka kwamba mlikuwa mnatakaje labda nisideti tena au nideti kisirisiri. Pambaneni na maisha ya watoto wenu, achaneni na maisha yangu. Do, huyo ni Paula anawaambia waja kwamba pambaneni na maisha ya watoto wenu, achaneni na maisha yangu kwa sababu hamnirisha hamnivishi. Kwa kila mmoja ashinde mechi zake. Kila mmoja ashinde mechi zake, hakuna cha kuingiliana kwenye mipango. Unaona bwana, kila mmoja ashinde mechi zake. So huyo ni Paula anasema ndo hivyo, wengi wanaomsema ni mama zake, lakini ndo hivyo, wanaongea kwa hasira vitu ambavyo sio vya ukweli. Comments za watu ni nyingi kweli kweli. Kila mmoja akijaribu kuongea lake kuhusiana na hiki ambacho Paula kaweza kukiongea, ambapo huyu hapa anasema kwamba na wewe una mapungufu ya akili, then maisha pamoja na kuchagua, achaga kupangia watu maisha. Wewe vipi? Kama hauna kazi ya kufanya. Akaja akasema kwamba waja tatizo mmezidi jamani, yaani mpo busy na mtoto wa watu, mnasahau kabisa hata kuangalia watoto wenu. Mnakuja kushangaa kapewa mimba na ajira yako ukiwa busy na Paula Instagram. Kwamba okay, unashangaa anakuja kupewa mimba na jirani yako, alafu wewe uko busy na Paula Instagram. Kwa sababu kwamba leo nimekutana na jambo mpaka nimecomment aisee. Kwa sababu kwamba mimi sipendi wa mama wazima wakiwa busy kusema watoto wa wenzao, sio vizuri. Naona bwana kwamba bwana wamama wazima wanasema watoto wa wenzao. Kwa sababu kwamba ongeza sauti ifike mahala wamwache mtoto wa watu jamani. Alafu wanamwandama kweli kweli. Wanaomwandama hasa ni wamama watu wazima kabisa. Anasema Paula, ishi maisha yako mwaya, usijali ya mtu. Huyu akaja akasema kwamba hiki kitoto chenga sana ise. Kwa sababu kwamba kweli bwana huyu mtoto ni kwamba kweli bwana na huyu ni mtu wake wa pili. Mbona watu wanadeti na wasichana, mbona watu wanadeti na wasichana hata watano ndani ya miaka miwili? Anasema kwamba au mtu akiachwa haruhusiwi kupenda tena. Lakini huyu hapa nadhani alikuwa na maisha kwamba mbona watu wanadeti na wanaume hata watano ndani ya miaka miwili. So Paula, inakuwaje mtu amebadilisha tu wanaume wawili tayari watu wameshaanza kuongea kwao? Huyu akaja akasema una uhakika au ndo wale mnao muamini Mange Kimambi, wacha kufuata, acha kumchafua mtoto wa watu kwa usio yajua. Huyu akaja akasema hebu acheni mtoto wa watu wa date bwana, shida ni nini? Huyu akaja akasema pia kwamba mdangaji tu huyo, anataka sawa. Huyu akaja akasema jamani, ndo kwanza mtu wake wa pili huyo tunayemjua, lakini watu huyu dada anatoka sana na wanaume jamani. Kwa akiachwa na Mario awe single milele, si ndivyo? Na alivyoachwa na Rayvanny basi hakupaswa kupenda tena. Du, wanadamu ni wanafiki sana. Wapumbavu kabisa. Huyu akaja akasema mtoto kweli kakua, yani anatuchamba hadharani, mama zake sijapenda. Kwa sababu kwamba mumezidi jamani kumsakama mtoto wa watu. Mwenzenu mwacheni mwenzenu aishi maisha yake. Huyu akaja akasema kwamba eti amwache bwana, kila siku katoto katoto.
Yakaja akasema mwambieni aache udangaji, vya kurithi vinazidi. Kwa sababu kwamba ila hapo nasimama na Paula, ni vibaya sana watu kuingilia private life ya mtu. Au mnataka afe kwa depression ni kama Telemutus. Mwingine pia akaja akasema ila kweli inaboa sana hii. Hebu mwacheni mtoto enjoy life lake hata kama akitoka na wanaume 30. Kwani vipi tofauti kwamba kwani kipi tofauti? Anasema si uchi ni wake jamani, atajua mwenyewe. Kila mmoja asimame kwenye mipaka yake kwa kumwangalia mtoto wake, sio mtoto wa mwingine kila siku kumsema sema. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema aisee, sipati picha Marioo akiongea na Harmonize wanavyomuweka Paula kama mfano hai. Huyu akaja akasema kwamba ametuonesha ndio maana kwamba unatuonesha ndio maana tunakusema. Haya, mimi ukitaka kunisema hunijui, kwamba hunijui sikuoneshi, na hata mimi mwenyewe kujisema nimeshindwa. Akaja akasema sisi hatufanyi gizani, sema tu hatuna ustawi wote, lakini hatufanyi gizani, we mtoto koma. Akaja akasema mimi nampenda Paula mimi, bora kawachana. Bora kawachana. Anasema kwamba watu wako busy na maisha ya Paula kuliko watoto wao wa kuwalea huko majumbani. Akaja akasema huyu mtoto Mungu amsaidie aisee. Huyu akaja akasema kwamba anatufokea sana aisee. Kwa sababu kwamba kila mtu atakufa na chake. Okay. Kwa sababu kwamba mbona pia kuna watu maarufu wana date na wapenzi wao na hatuwajui, hakuna halichojitetea hapo. Huyu akaja akasema naona Paula anafanya kazi ya kupromoti kazi za Marioo. Kwa sababu kwamba nani kweli akisemacho kwamba nani kweli akisemacho mumuache, kwani anakula kwenu au anawapunguzia nini kwa anaoyafanya? Mwacheni mtoto wa watu, mstake kujifanya mnajua sana kulea wakati watoto zenu wanawashinda huko na sio wakamilifu. Mwingine pia akaja akasema kwamba baada ya kumtia mtoto wa watu UTI anajifanya kuwa mkali. Huyu akaja akasema kwamba as long as umeleta humu tulia dada Paula. As long as umeshaonesha watu basi dulia dada Paula dawa ikuingia. Kwa sababu kwamba nataka watu wasidate jamani ili waumwe upwiru. Anasema ni mwendo ule ule, mkiachana wanatafuta mwingine tena. Akaja akasema huyo bado bado sana, kuna watu washakuwa, kuna watu washakuwa, kuna wengine bado. Mwezi wa 8 karibu sana mimi jamani sijui anasema kwamba mimi ni prophet. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.